Guys, mko aje? Mko poa? Hata mimi niko salama, sina neno. Ni kuoshaosha vyombo hapa. Sasa mimi nakuuliza hivi, wewe ni makosa gani ya kwanza ulifanya ulipokuja kwa Mwarabu? Yaani ukiwa mgeni, hauelewi Kiarabu, madamu wako ama watu uliowakuta hawaelewi English. Sasa wewe ni makosa gani ulifanya ya kwanza? Mimi yangu ni mengi, but leo nitawaambia ya kwanza yenye nilifanya, but haikuwa makosa. It was my right to do that. Sana. But makosa pia nilifanya na niliyafanya makusudi. Ndiposa kujikinga mwenyewe. Siku ya kwanza nilipokuja, nilifika kitu kama saa 9. Leo ni storytelling, leo siwapei dawa, leo nawapatia story. Madamu alikuja hapa. Sasa nimemaliza kukula, watu wote wamemaliza kukula, sasa nioshe vyombo na niko mgeni. Siku yangu ya kwanza kabisa. Akaja hapa kwa hii beseni hii, akajaza Clorox nyingi. Nimesimama hapa, huku kwote vyombo vimejaa huku kwote, na vile unajua kicheni za Waarabu venye ni kubwa wewe. Akajaza Clorox nyingi, akajaza na feri hapa. Then sasa akaniambia nioshe vyombo. Sasa ananionyesha na genji cha na mikono nyingi asili. Naongeleshwa Kiarabu na hata sinyiti hata dururu. Nikamwambia I want gloves. Madamu akaniangalia. Ati mbona ananiitisha gloves? Haelewi. Akaniangalia. Nikamwambia I want gloves. Akaenda akaniletea gloves. Kumbe alikuwa ako na gloves but alikuwa hataki kunipa. Alikuwa anataka niweke mikono yangu kwa Clorox. Akaniletea gloves. Kuingiza mikono kwa maji hivi, nilitandikwa na harufu iliingia mpaka kwa akili. Harufu ya Clorox maanake amejaza nyingi. Nikamwambia okay, I want mask. Akaniangalia akashindwa, maybe alikuwa anafikiria sielewi hivi vitu, sijui Clorox. Maanake wao wanajua Clorox ni mbaya lakini hawajali. Wewe weka mikono yako huko. Wewe kunywa hiyo harufu ni shauri yako. Akaenda tena akaniletea gloves, akaniletea nini? Mask. Kulingana na ile harufu ilikuwa hapa kwa hii beseni, nimwambia nataka mask tatu. Tatu, nataka mask tatu. Akanipatia mask tatu. So, mimi nilikuwa nataka kuambia hivi. The very first time ukija kwa Mwarabu, usikubali kushika Clorox na mikono yako. Mwambie that at the very, very first day amekwambia osha vyombo. Ha? Muitishe gloves, muitishe na mask. Maana wengine watakujazia Clorox hivyo na maybe hata hujui Clorox ni nini. Hii iendee wale wanaokuja jamani wajue hii. Maybe uelewi Clorox ni nini. Ujaziwe Clorox hapa, ujaziwe na mama chemical, sabuni ziko na machemical tena unaambiwa osha vyombo. Harufu unaikunywa wewe, mikono yako inaharibika, mwili unaharibika mpaka ndani ya tumbo. So mimi ndio kitu nilifanya ya kwanza, very first day. So niko na makosa, nitawaambia siku nyingine makosa yenye nilifanya, but nilifanya makusudi. Nilikuwa najua. Nilifanya makosa makusudi ndio nijipunguzia kazi. Sasa wengine unatumia akili bwana wewe. Otherwise utakufa kwa nyumba ya Mwarabu. Sawa. So Waiguru akajua kumbe huyu anaelewa gloves ni nini, kumbe anajua Clorox ni nini. Hey. Unajikinga bwana. Kama ni aje. Sasa mimi I wish you a Merry Christmas. I wish you a good evening or rather a good afternoon. Niko hapa naosha vyombo. Nawapenda. My guys, I love you. Mwah, mwah.